Sasa wewe umemwacha yule aende na pikipiki. Sisi hapa tunaondokaje?
Imetokea yule ndo bosi, mimi nifanyeje? Kachukua pikipiki kama unavyoona.
Oa vipi hapo?
Safi na kwaje?
Harakati zinaenda?
Fresh.
Mambo mengine, oa bora mko hapa vipi?
Good. Ah, unamjua bwana Mturuki?
Oa sikilizeni, sio kila headphone inasikilizisha masikio, wala sio kila njia panda watu wanavunja nasi. Sijui umenielewa. Sikilizeni, hapo ondokeni. Mimi nishachoka kila siku nyie Mturuki Mturuki.
Unamaanisha nini sasa brother?
Kila siku nyie Mturuki Mturuki, nishachoka, ondokeni mtaani. Sijui umenielewa.
Sasa wewe mapesa unaenda wapi?
Sikiliza Asma, hapo ondokeni, sisi makukaa.
Sasa sisi tuondoke tuende wapi?
Ondokeni nishaambia.
Wewe unajikuta mwenyekiti wa serikali za mitaa, si ndio? Eh? Wewe na yule mnazidi kunichanganya.
Kivipi?
Kivipi kuhusu nini? Wewe umenitoa kule, umenileta hapa, tunaenda kwa Mturuki.
Tumeingiliana vipi mimi na yule?
Tunafika hapa umepokonywa bodaboda. Na yule naye anatutimua tuondoke.
Njia unaijua hii hapa kwa mjumbe. Sio mbali hapa. Kama unaweza kutembea nenda.
Hey.
Pikipiki sina.
Vipi brother?
Umeona? Inabidi uwaelekeze njia zote za kupita. Mturuki nataka uwawe.
Sio swala brother.
Nakutegemea. Ndio maana nimeita vikosi vya hapa nikuweke na wewe. Najua nakutegemea. Ukiniangusha na mimi nitakuangusha. Unanijua sinaga mchezo. Nataka kichwa cha Mturuki hapa. Kichwa cha Mturuki nakitaka. Sawa?
Sawa brother.
Unanielewa? Walaga umenisikia?
Damu ya Mturuki ni halali yangu. Lazima mke wangu akoge damu ya Mturuki, na meno ya Mturuki nitayavaa cheni. Kifua cha mwanaume lazima kiwe na meno ya Mturuki kama cheni. Kuna anayepinga? Hapana. Kuna anayepinga? Paraga? Nitayabadilisha maisha yenu. Boss kasema.
Kwa ndugu yangu mzigo wangu naletea lini?
Kama nilivyokuambia, sio na wasiwasi na Mturuki. Mzigo uko kwenye maji.
Wewe tena.
Aro.
Sawa, acha nisubiri.
Ah, basi sio na wasiwasi.
Najua muda si mrefu utanifikia.
Wazungu wanasema as soon as possible.
Kaka una mambo.
Aro, Mturuki tokea mlango wa nyuma. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Eti eh?
Ila kile kibunda kilichobaki, fanya mpango.
Sawa. Lakini kama kuna sehemu nimewahi kukukuta ukanikaushia.
Wapi tena?
Kuna sehemu fulani kulikuwa kuna bendi.
Bendi?
Hapo nikaona umenikaushia tu.
Mturuki ulinuna kwenye bendi. Watu wamekuona. Hapana, sio mimi.
So wewe.
Sio mimi.
Kweli?
Of course, Mturuki anakuwa yuko very serious, very busy, very restless.
Eti eh?
Usio na wasiwasi. Ai, baadaye, sio baadaye, baadaye.
Poa. Haya.
Mimi.
Hawa vijana hawa si wanachukuliaje huyu kijana Mturuki na Mwarabu? Maana naona wako karibu sana na mke wangu. Sio wanachukuliaje?
Kwa sababu 200 200 vyake nini nini.
Ewa. Lakini mjumbe, mimi kwanza huwa ninafurahi unavyofukia fukia haya mashimo yetu. Sisi hatuna pa kukimbilia mzee wangu. Mjumbe Pembe bwana, weye ndio mjumbe wetu. Sisi tunakukubali. Akitokea mtu akasema bwana tunamtaka mjumbe kwingine, sisi hapa tutaandamana.
Sisi mke wangu kwa siku hizi Mwarabu Mwarabu. Kiaga nenda kwa Mwarabu. Mwarabu una nini Mwarabu? Lakini hao nishajua kwamba kuna kitu. Lakini okay, anyway, nitajua tu afanya.
Wa Mwarabu, ngoja ndugu yangu. Vipi Mwarabu?
Amani.
Vipi ndugu yangu?
Salama.
Da salama tu usiku.
Habari yako bwana?
Da salama tu yangu, niambie.
Huko utokako?
Da, nashukuru Mwenyezi Mungu. Vipi?
Haya, mbona kwanza umeadimika wewe toka sisi tumekutolea ile barua wewe hata kuja kutoa salamu hapa, au ndio umetususa tena?
Nipo ndugu yangu, mtafuta riziki. Mishemishe.
Au kwa sababu ndugu yangu Mturuki haonekani?
Da, hebu watu achane nayo ndugu yangu. Hii ndio taarifa kubwa ambayo umenileta hapa samani. Mjomba.
Ehe.
Mturuki anatafuta, anataka kuuawa. Na mimi nipo kwenye section ya kumtafuta Mturuki. Kuna mijitu imeletwa kutoka huko, si Kongo, si Zaire, si na nani huko, hiyo mimbavu ya kwenda.
Haya, Mturuki anayeongoza hilo jalamba la kumtafuta Mturuki huyo ni nani?
Bwana Digala huyo, Digala.
Digala ni nani?
Da, kwa jamaa mmoja na marasta matatu hivi. Huyo ndo anaongoza jamba, mtu mbaya.
Nasema mie nitahama mtaa huu. Mturuki atanifanya mie hapa nihame. Kama ndo atafutwa namna hiyo tena hadi unasema atafutwa na Madigara sijui makina nani huko.
Bwana wewe.
Mwanichanganya. Mimi kwanza wajua kipindi hiki ninaumwa na mafua.
Unaonekana kabisa kusikia.
Ehe, na wajua kabisa sisi kule kwetu ukiwa wa mafua waweza lazwa kabisa.
Ndugu yangu, nimeakanyaga.
Kwenye huu mtaa mimi nitahama kwa ajili ya ndugu yangu Mturuki. Kila kipita huku nikienda kule habari zote ninazungumziwa mimi na Mturuki.
Habari zenu.
He jamani, Hasma wangu weye, salama. Karibu mwana.
Asante.
Salama.
Mwarabu,
Mimi nimekuona.
acha mimi nikuache ndugu yangu. Ila mimi nishakufikishia ujumbe. Utamfikishia ndugu yako, sawa?
Nashukuru.
Haina noma ndugu yangu. Au sio?
Sawa.
Haina noma, poa.
Haya, lile jambo lako pia tunalo.
Au sio? Basi sawa, haina noma.
Unyoe na hizo rasta sasa waelekea kwa mume.
Haya, nitabadilika kana usiwaze fresh.
Haya.
Poa.
Hasma wangu jamani.
Wewe swali kila siku zile zile naona kama unanichanganya bwana.
Hivi mnajua makuta Mturuki na Mwarabu mnajua?
Hapo achana mimi bwana. Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Mturuki anatafuta anatakiwa kuuawa, unalijua?
Bwana wewe, sikia usinichanganye.
Tena ushike adabu yako, mimi dada yako si. Sawa.
Nishaongea na Mturuki, nishaongea na Mwarabu kuhusu swala la ndoa.
Wewe umeongea na Mturuki na Mwarabu kuhusu swala la ndoa. Wewe lako umelifanyia kazi.
Mwachana mimi. Rais wa. Sikia sister, wewe tangulia, ngoja mimi niongee na wewe, tutakutana nyumbani. Vipi shida tena? Yaani ndugu yangu wewe acha. Huyo dada yangu mimi. Mimi na kakangu anatushauri tuoe. Yaani kila siku swala ndio hilo hilo. Oa oa oa. Sasa nikamwambiaje? Nimetafuta mshenga kwa Mturuki na Mwarabu. Tena sio mchumba tu, kitoto cha 2000 kilicho hivyo.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Masuala ya Mturuki sijui kuniambia masuala ya Mturuki sasa hivi sitaki uniambie, sawa?
Ngwada.
Ah ah. Sijui nakutana na nyie njiani, sijui masuala ya dada dada, sijui dada dada, sijui nini nini nini. Sitaki. Kwanza wewe hujui kwamba Mturuki ni mieyusho yule.
Ndugu yangu. Huyo Mturuki na Mwarabu watu wanasema wao mbaya kila siku. Kwangu mimi sasa hivi naona wazuri na anafanya maendeleo.
Hebu sikia, usikilize, sawa? Hebu sikia, ngoja nikwambie. Wale wa Mturuki sijui na nini, yule mtu ni mbaya sana. Sikia. Wale sio wabaya. Kwenda kwako.
Nenda zako.
Isha.
Sasa siku sasa kwa mieyusho huyo.
Yaani Mwarabu wewe, Yaani ukishanionaga mimi tu, yaani sio hata maneno ya unayatoaga wapi?
Hata utaishiwa vipi? Nishakwambia weye mara 30,000 ninakupenda na nitasema mpaka tatakwenda kaburini mie Hasma, mie ninakupenda. Ninakuhitaji Hasma. Hakuna mwingine ambaye mimi ninahitaji nimuoe zaidi yako wewe Hasma.
Yaani wewe Mwarabu, ukianza kuongelea habari za mapenzi hapa umalizi.
Jamani.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Ila chonde chonde baba yangu. Achana kuongozana ongozana na ndugu yako Mturuki. Sijui umenielewa? Maana anafuatwa na mibaba hiyo, yani mikundi, yani ukiona mwenyewe unaogopa. Mimi naondoka Mwarabu.
Sasa
Ila msisitizo wangu ndo huo, kwa heri.
lakini na mimi basi nizingatie Hasma. Hasma weye. Mimi ninakupenda mwenza. Jamani. Mambo yangu anayo huyu. Haya ndio yale mambo. Mie Mwarabu nimeona mambo yako pale. Tarabu imo, tarabu imo. Jamani. Hasma mimi ataniua huyu.
Vipi wewe? Toa saba wewe.
Oh, vipi dili, mbona sikuelewi?
Mturuki yuko wapi Mturuki?
Sasa mimi ndio mletea watu wananunua vyumba, wanataka vyumba, wananiuliza habari za Mturuki. Mimi Mturuki wapi na wapi?
Wewe si rafiki yake Mturuki? Ule anamjua Mturuki alipo huyu? Sio fanya kazi pamoja huyu?
Oh, vipi Amani, mbona mimi sielewi?
Babu, mambo yashakuwa magumu shehe. Mturuki uko wapi? Wewe si unapiga simu ndugu zako, unapiga simu kwa paga kazi wale. Mara kiwanja, mara sijui vidalali, sijui nini. Mambo yashakuwa magumu shehe. Fanya mpango. Mturuki apatikane.
Mimi sielewi kabisa. Mimi au
Wewe. Unanitia au vipi?
mimi sijui alipo.
Nimekuja kucheza au vipi?
Mimi sijui alipo Mturuki.
Ah. Nimekuja kucheza au vipi?
Kwa Amani, mimi Mturuki.
Unanitia si ndio?
Sijui Mturuki alipo.
28 au sio?
Mimi sio namba.
Oya wewe, nani kakutajia namba wewe? Nani kakutajia namba wewe?
Umehitaji 28.
Oya wewe, Mr. B na mademu asoblidi ujue wasioenda hezi sawa. Cheza jiangalie mtoto wa kiume. Mimi namtaka huyo boya.
Mimi sielewi chochote ndugu yangu.
Nanga. Chukua maelezo.
Wewe sina mtaka Mturuki.
Mimi brother sijui chochote. Mngemuuliza nani Mwarabu ndo anapenda jibu sahihi, lakini sio mimi.
Sisi tunaondoka. Awe Mturuki, awe Mwarabu, si Msomali, sina mtaka Mturuki.
Blaza, sisi tunaondoka, sawa? Popote utakapomuona Mturuki, popote utakapomuona Mturuki, mwambie anatafuta. Blaza, tuondokeni.
Oya. Nasikia sikia wenzako kwenye maredio wanaimba mtoto anautaka eh? Unautaka? Unaupenda eh?
Mimi sijui chochote. Mimi sijui chochote.
Hujui chochote eh? Cheza jiangalie mdogo wangu.
Kama kawa.
Kama kawa babu.
Kama dawa.
Kitambo sana mwanangu.
Vipi mwanangu?
Wapi?
Bwana, mbona ndugu yangu unanikimbia kimbia vipi?
Ule mchongo nitakutumia mwanangu. Sasa hivi mambo ya jaba.
Au sio?
Sasa ile ile namba ulionipa mwanangu nitakutumia. Mambo ni mengi.
Vipi?
Na fresh. Yeah, fresh.
Bwana mzee baba.
Oh, sasa basi poa mwanangu. Au sio?
Au sio? Poa.
Baridi.
Tutaonana.
Poa.
Haina maneno. Poa mwanangu, poa mwanangu, tutaonana.
Wewe blaza, wewe umekaa kiboya boya pale barabarani. Hivi unajua unatafuta kinoma?
Mimi.
Mdogo wangu nielewe vipi? Unatafutwa kinoma. Oa, mimi mwenyewe nimepewa dila kutafuta wewe hapa. Hadi mimi hapa ndo mtu wa location zote yani.
Kwa hiyo sikiza, sikiza mdogo wangu. Mimi masiala sipendi bwana. Aro. Masiala sipendi. Niambie natafutwa na nani?
Wewe brother, mimi na utani na wewe kwanza. Mimi na utani na wewe kwanza, lini mimi na utani na wewe brother? Eh?
Mdogo wangu, katika watu wote wewe ni mtu ni peke yake ambaye hujawahi kunidanganya. Kuna sehemu twende unipeleke kwanza.
Wapi?
Twende, kuna sehemu unipeleke.
Sema hilo zingatia brother, hilo zingatia yani.
Kwani tuongee. Ila uko serious mdogo wangu, usinidanganye.
Oa. Wewe wenzetu kwanza huko, ila nakwambia hilo zingatia.